Kwa sisi China huko kwa kawaida sisi tunazika mwili kama mwili hachomi. Unajua ya kuchoma moyo yake ina chungu sana. Kwa hiyo yani mtoto nalia, napiga magoti kwa muda mrefu hivyo. Sasa tutakurudi nyumbani pamoja, mafamilia wote China huko wakusubiri. Sasa sisi ni mtu mzima, matatizo ya kutokea, lakini ipo wateja wengine wameshalipa pesa advance. Sisi siwezi kukimbia na mandani, sisi lazima kumaliza bidhaa zao kumkabidhi. Sema kweli, shemeji yangu yeye amepata nguo natoka wafanyikazi. Siku mwili nalala hapa, wafanyikazi wote yani nalia naimba, wamekubali hapa wafanyikazi ni timu strong, alafu timu na upendo kwa bosi yake Lauda alifariki. Wafanyikazi wote wametoa ahadi kwamba wataendelea kumpa ngumu kwa shemeji na mtoto yake iwe biashara naendelea. Mimi nitakuwa nyuma yake na kusupport kila kitu akihitaji na shida, lazima nimsupport kama nilisupport kaka yangu ya kuanzisha kiwanda chake. Kiwanda hii ndio mimi nipo nyuma ya kusukuma imeendelea mzuri, sawa. Sasa mimi itakufanya kama zamani na kusupport shemeji yangu na mtoto yake iwe mambo naenda sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.